Kufuatia hatua ya maseneta kuafikiana kuhusu mfumo wa ugavi wa pesa za kaunti, maseneta kwa sasa wanajadili mswada wa ugavi wa fedha za kaunti ambao utaafiki uwezo wa kaunti kupokea fedha zao za mwaka wa kifedha mwaka 2020 2021. Na pia vile vile uongozi wa bunge la seneti ulikuwa na kikao na wanahabari kuzungumzia tu yaliyojiri hapo awali punde tu baada ya mswada huo kupitishwa.
That the stalemate is now over. We have passed the formula. We are currently passing the so-called CARA. We are going to stay here in the Senate until we ensure CARA passes. And from tomorrow, counties can now receive their rightful share. But for me, I'm so happy that the so-called Linturi formula that had proposed Murang'a to lose 15 million is gone. Other formulas that were oppressive to Murang'a or even the so-called big counties are gone. But it is only justice to the Kenyan. It's not justice to the people of Murang'a only, or the people of Nandi or Laikipia. All Kenyans have benefited. We have now one united Kenya. We have one country. And were it not for the intervention of His Excellency Uhuru Kenyatta, this stalemate could still be going on. For the first time in the Kenyan history, Senate has been able to push the executive and add more money to the counties. Kenyans are going to benefit in terms of more roads by the counties are going to be made, more hospitals are going to be built by the counties, more pre-primary schools are going to be built by the counties after you are able to lobby and have central government, national government agree to send more money to the counties.
Kiswahili.
Okay. Asante sana. Siku ya leo tunataka kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa vile ambaye yeye ndiye ameleta mawiano katika juma hili letu baada ya kuongeza bilioni 53.5. Na sisi tunasema ya kwamba jambo lililotendeka ni nzuri kabisa, ni ya kwamba vile mwito ule tuliokuwa nao, mwito wa kura moja mtu mmoja, imeweza kushinda na sisi.